Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Assalamu alaikum. Naam, nataka kuongelea kitu kimoja. Abdulsamad bana governor is doing good job. The truthfully he's doing good job. We see na twaona roho yake nzuri na iwafanya kazi mzuri Abdulsamad bana, ukweli usemwe. Alafu kitu chengine, kwani akijenga nyumba akinunua magari kuna ubaya gani? Wangapi wamfanya hivyo? Watafaidike na yeye. Hatuna roho mbaya mtu akipata sisi, wacha ale, wacheni wivu, ajenge, afanye kila kitu. Wangapi wamfanya wakiwa kwenye kiti? Wataka nini? Akae tu nyori kwende. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna huyu mwanamke wewe unayeongelea juu ya hawa viongozi wetu hapa Mombasa, na nyingine uliongelea juu ya mashamba. Nataka kujua wallahi, wewe watoka wapi na wayaongelea, ujue ni mambo mazito, mambo ya mabilioni na mamilioni waliokuwa kina Machele na kina Abdulsamad na kina Joho. Wewe nani ankutuma wewe? Watafuta nini ama wapigania nini? Hii siasa yote hii kama wewe watafuta kiti ama watafuta uongozi fulani ama utumwa, manake you get very deep to tell us like that. Are you sure? Salamu alaikum. Nasema wewe bwana, sisi tuna wasiwasi sana na wewe mwanamke bwana. Wajua, nitakwambia kitu kimoja, hakuna mtu ambaye ataingia hapo, hata wewe ukawachwa, wallahi utakula, utaiba. Wewe mwanamke unaisema watu wankula mamilioni kadhaa, asilaumiwe Ruto, asilaumiwe nani, walaumiwe hawa. Wewe mwenyewe ukawekwa, wewe mwanamke utapiga mashamba na utapiga mamilioni. Hakuna mtu yoyote ambaye mwadilifu bwana. Alkamalu lillah, mitume nkwisha na masahaba wankwisha. Saa hii kila mmoja atafuta kula bwana, usituletee maneno ya kijingajinga hapa. Wewe fikiria maimamu salala, maimamu pia wapiga senti, itakuja wanasiasa. We mwanamke utoka wapi wewe? Mbona waleta maneno ya mati mashamba ampiga milioni kadhaa Machele nani Abdulsamad ampiga hii, Joho ampiga hii, wataka wafanyaje? Hata wewe ukawekwa, ninakwambia tena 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 tena, maimamu waiba. Bata maneno yako ya kijingajinga hapa. Katafute buyu ukune Pakistani wapi sijui Kwale mashamba wampiga milioni kadha. Wewe pia ukawekwa utapiga hizo senti. Usituletee siasa zako hizo, usituletee tuchague wanasiasa tutakao. Afadhali jini likujualo halikuli likakumaliza. Wasikia? Sisi tuna akili pia, hatuwezi kuchagua wanasiasa. Wako wapi? Ni sisi kwa sisi tu, tutachaguana sisi kwa sisi. Usituletee ujinga hapa we mwanamke wewe. Mke ninaimwongelea ya leo hii ni Batuli. Ilikuwa sijui jina lako, nimelijua bwana. Wewe fidhuli sana wewe mwanamke wewe. Wewe watafuta senti, sema wataka senti, watafuta pesa wewe, sema kweli watafuta pesa, na wote watu watafuta pesa bana. Usituletee mambo yako mengi hayo.
There is nowhere you can go in Kenya. There is nowhere you can go. Institutions are not working. We have piling and piling of files of cases which have never been delivered. Institutions are not working. Si hao mabosi wa ICC, si kina nani, si kina nani, nothing will happen. We are just here to tell you what is happening around so that you can be aware what is happening around. But it does not mean we are going to get deliverance, accountability, justice in Kenya. Institutions are not working. And this is how it happens. Every president who comes in in Kenya, they are going to micromanage every institution. And that hence the suffering of the mwananchi. So we are just talking, and that is why I always ask, what is the need of killing Ojwang and other people? Because they know nothing is going to be done, even if we talk from morning to jioni. Nothing. So institutions are not working, my friend. Nowhere. Last week, ofisi ya Auditor General ilitia timu Mombasa County abruptly.
Bila kusema kama wanakuja, bila to tell Mombasa County kuwa jiprepareeni, we are coming to do the audit. But as you know, in Kenya institutions are not working. These guys wako katika kiti, they blackmail each other. Waliongwa, walikuja kwenye audit, wakaja wakakuta ofisini kwa Machele more than 700 million it's lost. Machele kuna 70 million, the last finance bill ya 2024, 2023, 2024. Machele katika ofisi yake amepoteza 70 million. Haya, juzi ofisini kwa Bezimba millions are lost. Ofisini kwa Mishi Mboko, huko ndio kutandika kulaliwe, huko ndio leader of the poor anashindanga. Kwa Mwinyi few millions are lost. But do you know what Mombasa County did? Waliwaonga. Do you know what? Do you know? Do you want to know how much? Ofisi ya Auditor General mulikuja kufanya auditing Mombasa County. Na just because we know Abdulswamad is looting, aliprepare pesa za kuwaonga watu waliotoka kwa national auditing. Kama vile ule governor amekuwa impeached, amewekea Senate 150 million. Na ndio maana mkiona Senate inapiga kelele, oh, achani 300 and whatever million, sijui anaitwa nani huyu mwendawazimu wetu wa Lamu, huyu mwenye kupesa pesa maji macho kama chura yuko ndani ya maji, anaitwa nani, Timamy na wengine. Mnafikiria ni kwa nini wanafikishwa kwa Senate wakikuwa na all that looting na hakuna mahali wanaenda? It because Senate is not there for the mwananchi. Wanabribiwa na wao lazima watafute wa dig where are they going to hit the nail on the head so that they can be bribed. Wakenya, mkiamua kumlaumu Ruto peke yake mtakuwa mnafanya makosa. Hakuna kiongozi ambaye atadeliver, kwa sababu kiongozi ambaye atakuwa na choice ya kwenda kufanya kazi, akifika anataka kufanya kazi, atakuwa blackmailed. Let's say for example Ali Hassan Joho akuwe sahi kwa Minister of Mining na aone kuna matatizo anataka kufanya. Akishataka kuziba hayo matatizo ataletewa zile zote. Alitoka na 4.8 billion ameiba Mombasa County. Watam blackmail, itabidi afyate miguu anyamaze. So kama unasubiri na unajua kama kuna mtu atakuja kukupresent, my friend, hakuna. Na tuache kumblame Ruto peke yake. Tumblame Ruto, UDA yote na government yote ya broad based government. Nafanya research ya SHA na looting of Abdulswamad in Coast General. What I have found out about Coast General, Mombasa County and the national government, it's going to shock you. But nafikiria mtu akuja kutuua kama kina Ojwang, because tunapiga kelele, tunatoa ushahidi na hata tukapiga kelele, hakuna institution ambayo itakuja kuarrest na hakuna institution ambayo itawafanya mkuwe accountable. Why? Because corruption is in everywhere Kenya. Kwa hivyo sisi tukipiga kelele na tukileta ushahidi hapa, wacheni kuja kutu abduct na kutuua, kwa sababu hakuna mahali mnapelekwa end of the day. Lakini ukweli lazima tushare. Abdulswamad, you are looting, my friend. Ali Hassan Joho looted, but hii yako ni too much. Tangu uingie kwa kiti hakuna any big project tumeona. Ulisema utajenga rehab, hatuzioni. Rehab zimekuwa ni leader of the poor. Rehab zimekuwa ni leader of the poor. Sokoni takataka zimejaa. Abdulswamad, your governance is, it's not working. It's not working kabisa. Na we mwenyewe unajua ni one term. That's why you are looting. Tumepata kile kilikufanya Abdulswamad ukachoma Mombasa Water. I swear it is so embarrassing. Very embarrassing. Eh? Fanyeni bidii mtoe hii ng'ombe kwa kiti, kwa sababu there is no way we can have Abdulswamad on the seat up to 2027. Ma MCA, mwambieni Abdulswamad alizoloot, awapatie pia nyinyi mtajirike. Msikubali Abdulswamad aloot hivi na nyinyi hakuna kitu mnaweza mwambia, eh? Alafu mwende nyumbani maskini. Tutakuwa na nyinyi 2027. Kama amufanyi kazi mtuliowaambia na mnakubali Abdulswamad aloot, basi gawaneni. Gawaneni, because kama nyinyi mnasema Ali Hassan Joho looted Mombasa, Abdulswamad is looting in massive. Is looting in massive. Walipokuwa broad based government walikuwa wakifagia wakifanya fanya nini? Walipoingia kwa broad based government mumeona any deliverance? Hakuna.
The only person namuona anahangaika maskini akifanya fanya, mgala muue na haki yake mpe. Kuwa critic watu wachukii. Na mtu akifanya jambo zuri mahali mwambieni. Madam Zamzam ndio maskini namuona anahangaika, aende akusanye wanawake, afanye hivi, afanye hivi, she's trying. Na mimi nawaambia watu wa Mombasa, Madam Zamzam akikosa mrekebisheni, lakini msukumeni mpaka awe minister. Madam Zamzam, she will come and change this county. She has a dream and she has a choice and she has a stand. And she's very sober, she knows what she do. Although ana mistake mbili hapa na tatu za kumweka bwanake ofisini, za kuweka ghost workers katika ofisi yake. Tuamrekebisha kwa sababu we want to see her somewhere. Hatutaki chromosomes kama zile za Kinashu. Tunaambiwa sijui amezaa na tycoon gani, sijui yuko wapi. No, we want deliverance, service, accountability and justice. Abdulswamad, endelea kuiba my friend. Mnajua ni kwa nini Mombasa County ndiyo among the coast region counties, ndiyo county ambayo inaokota pesa nyingi sana? Na mnajua ni kwa nini Coast Region especially 001 hamuna deliverance, hamuna accountability, munashindwa na Kwale na sehemu zingine, especially Kwale inatushinda. Mnajua ni kwa nini munaendelea kufanyiwa ujinga kila siku? Kwa sababu watu wa Coast Region mumezidi na siasa za vichuuzi, mumezidi. Na ndio maana watu wa waninio wa 001 munaonekana wajinga kupita kiasi. Abdulswamad ataiba, atawafanyia vile anataka, kwa sababu ameweka vichuzi wawili watatu wa kumsifu. Mnajua hivyo ndo itakavyokwenda. Tuna load maandamano ya Abdulswamad yako juu ya meza, kwa sababu services Abdulswamad anazotupatia hatuzipendi, na tunajua wazi Abdulswamad anaiba na kumnyamazia hatuwezi. Hawa watu wote ni wamoja. Msimuone Ali Mbogo akizunguka akimtukana akimwita vuvuzela, mwisho wanakaa chini wanakubaliana. Msimuone Mohamed Ali amekaa chini anajua nani Abdulswamad ni mbaya, lakini wote hakuna kitu wanaweza kufanya kwa sababu wote walisign agreement ya 1992. There is no politician who can go against the other politician no matter what party you are coming from, because they are all friends, they are eating in one plate. Na ndio maana unaona wanajipigia kura, wakifa wanajizika wenyewe kwa wenyewe, mtu wao akiuawa wanatafutana wao kwa wao. Hatuwezi kubali tuwe na services kama hizi. Masiweji amepasuka kila mahali, kila mahali Mombasa hii takataka zimejaa mpaka zinafikia watu kwa koo. Hivi watu wa Mombasa muna ujinga kiasi gani? Muna unati kiasi gani? Muna ubinadamu kiasi gani? Muna tabia ya mtu wangu kiasi gani mpaka wanawake wenu wanazalia chini Makadara? The Joho families are messing Makadara. Tenders zile zinazopeanwa pale na kina Latifa Joho na Joho family, they are the ones who are controlling Makadara mpaka kwa chakula. Makadara imekuwa kama jala taka. Enough is enough. Na kama wanatuua sote, na waje watuue sote because we are tired, my friend. Nyinyi munashinda mumekimbia huku mukisema munataka vijana wa unga wapate discipline. Na suffering nyingi zinatokana na tenda yenu. Tenda zenu munazochukua, you don't deliver according to how the tenders are supposed to be delivered. The Joho family, they control the tenders in Coast General Hospital. Hence the suffering of Coast Hospital. While Abdulswamad is turning a blind eye, anaangalia, na ni kwa sababu tunaogopa mtu wetu. Oni mtu wetu, mtu wetu gani? Anatembea na gari, ana mabodyguard. Sisi tunatembea tukikanyaga mavi. Sisi tunatembea kama street zetu takataka zimetujaa. Wale vichuuzi wawili watatu wakija wakizungumza hapa ni kwa sababu wanajua wanalipwa. Yaani mnataka kuniambia wapwani, hapa ndipo mahali tumefikia. We cannot raise our voice. We cannot ask for the justice. Saa hizi maiti za Waislamu zinakufia Makadara, zinachukua 2 to 3 days ndo zitolewe. Kwani for how long are we going to entertain the shit of Abdulswamad? For how long? There is an extent to how much someone can go. There is an extent of ignorance. And there is an extent of someone kutuonesha yeye yuko incompetent. Abdulswamad is looting. Abdulswamad has no empathy.
Na hiyo mnasema Abdulswamad ni bora kumshinda Ali Hassan Joho. Hebu tuonesheni Abdulswamad ni bora kumshinda Ali Joho wapi? Hakuna any bigger project in this county. The billions in the account za Abdulswamad zinaenda wapi? Maandamano ya Abdulswamad is loading. Na tutakuletea petition yetu. Na we want things to work. Kama umeweka MCA juu ya meza, haujaweka wananchi juu ya meza, Abdulswamad. We don't give a shit. Umeweka nani juu ya meza? We don't give a shit. Mumelisha ma MCA kiasi gani? Watu wa Mombasa wanateseka bila maelezo. Huku hivi Makadara ndogo, Utange Field Hospital, ma MCA wetu wawili Katana na Patrick Mbele wameingiza politics katika hospitali. Hospitali haiperform. Hospitali haina madaktari usiku, manasi hakuna. Hapa hivi watu wanaserve watu wakitumia simu. Unakutana na mtu anakuserve is on the phone. Tutaoneshwa dharau mpaka lini? Na sisi ndio tunalipa tax. Abdulswamad, umeingilia biashara, unazitax twice. Tulikuwa tukilipa license 5000, sasa tunalipa 12,500. Abdulswamad, you cannot tax us beyond measures na hakuna kitu unafanya. Kama watu wako wameshindwa kukuimpeach, Abdulswamad, we are going to impeach you. Take that from us. Na hao watu ambao unasema ni watu wako, watoe barabarani, wape shilingi 200 200 waje watupige na mawe. Abdulswamad, we are tired of you. You are coward, my friend. Incompetent. You cannot even put your foot down. Mung'aro Kilifi anaiba mashamba. Ameiba mashamba kupindukia. But kuna mahali kwingine Mung'aro anaweka mguu, anasema, "No, this one cannot go." You are so incompetent, Abdulswamad. You are coward beyond measures, my friend. Nenda ukaangalia hospitali za Kilifi, bills zinazotoka pale. What is the Joho family doing in Makadara General Hospital? What kind of tenders are they supplying there for them to interfere with bills za Makadara? Kwani hizo tenda mumewapatia azilipwi na county? Ni sisi tunalipia Makadara. It is absurd. It is very absurd and unexplainable. Mtoto mdogo anazaliwa akisukumwa tu hivi, akienda akikatwa kitovu, akitapishwa matapishi, mtoto analipishwa 35,000. Abdulswamad, for God's sake, sometimes have some empathy. Kuwa na imani hata kama unaiba. Tunasikia umenunua mtaa mzima Canada, unajenga. Abdulswamad, umeshikana na ndugu zako Mombasa, Mombasa Maize Millers, munajenga. Munapeleka wapi wa pwani? Kila mjengo sahii umesimama ni wa Abdulswamad. Abdulswamad, hatutakuangalia. We are not going to let you finish 2 years like this. Na kama tukizungumza hivi mnakuja mnatu abduct. Kama vile speaker ameadapt tukiwaambia mnakuja mna abduct watu, mnawenda mnawatocha, alafu mnawaachilia. Kama ni politician, mkiambiwa mnakuja mtuue, njoni mtuue sote. Lakini hamwezi tuibia pesa zetu mkatupatia maisha mabaya na hakuna kitu mnafanya. Abdulswamad, whatever you are doing, my friend, you are incompetent. Very incompetent. You have no stand. Mung'aro Kilifi anaiba mashamba, lakini kuna sehemu zingine anasimama. Ukifika Kwale County, Fatuma Achani pia ni mwizi, lakini ukifika katika agriculture kuna deliverance. Ukifika wapi kuna deliverance. Lakini Abdulswamad, umezidi na kuiba, umezidi. Alafu wewe ni fala, hauibi ukificha, unaiba waziwazi. We are sick and tired of you. Maandamano loading. Yaani kama kuna president amesukumwa na wananchi mpaka amekuwa tensed ni Ruto. Sijaiona Ruto tensed. Mumeangalia ile speech yake? That guy is very tensed. Imefika mahali mpaka government inaogopa wananchi, mpaka tukifanya tu public forum kama hizi za NGO board wana regulate act, tunajaziwa polisi hivi Tononoka. Eh? Yaani Tononoka tulikuwa tumejaziwa polisi leo. Tunauliza hapa, tulikuwa tumekuja kutengeza sheria ya kuregulate NGOs ama tulikuwa tumekuja kusema Ruto must go? Yaani sijaiona government inauoga kama government ya Ruto. Government inaua wananchi kuua, inaogopa. Umemwona president wenu vile yuko tensed? Twende nalo.
We are going to push him between a wall and a very hard place. Kama ni kutuua, mwambie atuue sote. Lakini what? A luta continua. Ruto must go. We can never let him graduate as a dictator in this country. That is a promise we promised him. Graduating as a dictator in this country, never. Huko tulitoka kwa Moi. Tumeelewana? Vichuzi wake wa kumi bila break, kujeni hapa. Mnashindanga mkisema Kasongo amefanya kazi nzuri kushinda Uhuru. Tuonesheni one by one amefanya nini zaidi ya kutudanganya. Juzi katika speech yake umemwangalia Kasongo amekuwa very tensed mpaka mwisho anauliza nini, mkitaka niende mnataka niende wapi? Kwani tulikwambia Kenya ni State House? Tulikwambia Kenya ni State House. Unatoka State House unaenda kwako Sugoi. Hatukufukuzi Kenya. Ati kama mnataka niende, niende wapi? Alafu unasikia akisema if there is no country for me then there is no country for you. Who told him that a country is only fit in a State House? Unatoka State House unaenda kwako Sugoi. Tuko na wewe safari. Mumeua 40. Tuko tena barabarani Tuesday. Njoni muue wengine.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.